Wakristo wote ulimwenguni leo wanaanza kipindi cha Kwaresma ambazo ni siku 40 za hija ya kiroho. Ni kipindi ambacho Wakristo hukumbuka siku 40 ambazo Yesu Kristo alitumia akiwa jangwani akijaribiwa na Shetani kama ilivyoandikwa kwenye vitabu vitakatifu. Waumini wa Kikristo hutumia kipindi hicho kusali, kufunga, kufanya toba na kufanya matendo ya huruma kwa wahitaji. Siku hizo 40 hutanguliwa na Jumatano ya Majivu ambapo Wakristo hasa wale wa dhehebu la Katoliki hupakwa majivu kwenye paji la uso kama ishara ya kukumbushwa kufanya toba, pia kuwa wanadamu ni mavumbi tu na siku moja watarudi mavumbini, hivyo kutilia umuhimu wa kubadilisha mwenendo wao wa maisha. Kwaresima huhitimishwa na Juma Kuu ambalo huanza na Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu na kisha Pasaka ambapo Wakristo huadhimisha ufufuko wa Yesu Kristo baada ya mateso yake siku ya Ijumaa Kuu. Hata hivyo, haitokuwa Kwaresima ya kawaida kwa Wakristo wote ulimwenguni. Kwa mfano, kwa wale Wakristo wa dhehebu la Katoliki, msimu huu unaanza wakati kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis akiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Gemelli mjini Roma nchini Italia, akisumbuliwa na maradhi ya mapafu. Hali kadhalika haitokuwa ya kawaida kwa Wakristo wa DRC, Sudan, Sudan Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati na maeneo mengine ya bara la Afrika ambalo limekabiliwa na changamoto za kiusalama. Mbali na bara la Afrika, hali itakuwa hivyo hivyo kwa Wakristo wa Gaza, Lebanon na maeneo mengine ambayo bado yamekumbwa na migogoro. Hata hivyo, kwa wengine itakuwa ni kipindi cha toba, kufunga, kusali, kutafakari na kufanya matendo ya huruma.